Viongozi wa vyama vya ushirika kaunti ya Tana River wametoa wito kwa serikali kuu, serikali ya kaunti na mashirika kuendelea kuvipiga jeki vyama hivyo ili kuviinua na kuvipa uhai vilivyofifia kutokana na changamoto mbalimbali. Viongozi hao wanasema iwapo vyama vya ushirika vitasaidiwa katika nyanja za kutafuta soko za bidhaa na kufunzwa mbinu za kisasa za uzalishaji, hatua hiyo itachochea ukuaji zaidi wa vyama hivyo.
For surely tulianguka kitambo, so tukipigwa jek, especially katika marketing, either in production, one cooperative to be supported in production and the other one in marketing. These two activities zinaenda pamoja, tutakuwa na development.
Smart agriculture ndio sasa itatusaidia kwa ajili ya haya mabadiliko ya hali ya anga, hii mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tutajifundisha kilimo biashara, tutajifundisha vile hii tunaita value chain, kwa sababu utakuta unapanda ule mmea ambao utakusaidia kwa kipindi kile, pengine utamachua haraka na pia utakuwa utauza na utapata faida.
Nyinyi kama serikali, serikali ya county pamoja na serikali yoyote au pamoja na any development tool ya kokote kule, msichoke kutusaidia. Ni fikira ambazo huwa watu wengi wanachoka wakati wameona huyu mtu namsaidia na hasaidiki. Msichoke kwa sababu awareness haijaingia na huo umaskini wote umekuja kwa sababu attitude.
Viongozi hao wanasema ukosefu wa mtaji kuendeleza vyama na mashambulizi kutoka kwa wanyamapori kwenye mashamba ya wakulima ni miongoni mwa changamoto kuu wanazokumbana nazo. Wametoa wito hususan kwa idara ya wanyamapori kuwasaidia kudhibiti wanyama hao kutoingia mashambani.
Cooperative ziko na zina nia nzuri ya maendeleo, lakini tuna ukosefu wa fedha. Hali zetu, standard zetu za maisha ni duni kuambatana na vile hali ya hewa ilivyotuathiri. Na pia katika kufanya hivyo, mizozo mingi inatokea kwa wanyama kama vile ndovu. Pia tunaomba watu wa KWS wa intervene in time, na ikiwezekana hawa wanyama warudishwe katika park zao ama kuwe fenced, sababu kila wakati tunapolima, ikifika wakati wa kuvuna wanavamia, mkulima anatoka bila chochote. Sasa imekuwa ni hali ya kila msimu, kila msimu.
Sisi tunakuwa affected sana na wanyama. Like now kuna Kenya Seed imetandazwa na nguruwe usiku. Huyu mkulima atalinda mayonda mchana, usiku atalinda nguruwe. Mimi ningeuliza KWS, even if they are few in Bura ama Hola, watafute control ya hizi production, hii productivity ya production ya hizi wanyama. Wa control especially hao wanaitwa mayonda, wanazaana sana katika scheme. Na kama kuna mahali wanaweza bebwa waende wakapelekwe, nimesikia kuna mahali imetolewa huko, sijui ni wapi huko kwa kina nani huko mahali ya site ya utalii, tafadhali wale wanyama wabebwe wapelekwe.
Hayo yanajiri huku mkurugenzi katika sekta ya ukuaji wa vyama vya ushirika kaunti ya Tana River, Amina Gobu, akihimiza wakazi kukumbatia mfumo wa vyama vya ushirika ili kupata mafanikio zaidi kama makundi. Gobu amedokeza kuwa usajili wa vyama hivyo siku za hivi karibuni umepokelewa vizuri, huku tayari kukiwa na vyama 104 vya ushirika vilivyosajiliwa kote Tana River.
When we compare the registration of SACCO huko zamani na sasa, tunaweza kuona kuna improvement. We have registered so many SACCOs, which shows that ni kama kuna awareness kidogo kwa jamii yetu kuhusiana na mambo ya SACCOs. Right now we have a total of 104 registered cooperative societies. Out of the 104, they are divided. We have SACCOs and we have the Marketing Agricultural Cooperative Societies. Ningependa kutoa uhamasisho kwa vijana na akina mama tujaribu kuembrace the cooperative model. Tumeona kwamba kwa sisi kuweza kujiinua kiuchumi, kujiinua kijamii, inawezekana endapo sisi tutaweza kushirikiana, tukuje pamoja tushirikiane katika kufanya biashara zetu through the cooperative model. Most counties ambao zinafanya vizuri ni wale ambao wali embrace the cooperative model kitambo.
But sisi kama kaunti ya Tana River bado tuko nyuma, lakini we still have hope, and I believe that if we are going to embrace this model, then the economic status of our community is going to improve.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.